Shalom, shalom, shalom. Majina yangu naitwa Pastor Philipo Joseph Msengi wa kanisa la GFC Singida mjini, mtaa wa Kibaoni. Wenyeji wa Singida mjini wanapenda kuita Mjengoni, yote majina ni sawa. Niko hapa kukupa pia mwendelezo hasa wiki hii ambayo Bwana ameniambia nizungumze sana kuhusu udongo. Nataka niseme kitu kinachohusiana na udongo. Labda unisikilize vizuri. Kwenye ulimwengu wa roho, kwa kadiri ambavyo nimejaribu kufuatilia maandiko na jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi, na nikagundua jambo moja kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti kabisa na ulimwengu wa damu na nyama. Hekima ya sayansi sio hekima ya Mungu. Ukisoma ukifuatilia wanasayansi wengi kwamba katika dunia ama katika uumbaji wa Mungu kuna viumbe hai na visivyo hai. Kwa hiyo viumbe hai concept yake ni kwamba vina tabia zake, vinakuwa, vinakula, vinaongezeka. Okay, sometime vina feel, vina sense issue kama hizo. Lakini kiumbe hai ni yule ambaye hawezi kufanya chochote. Kwa mfano jiwe haliwezi kufanya chochote. Udongo, ardhi haiwezi kufanya chochote. Kwa hiyo katika dunia hii kuna viumbe hai na visivyo hai. Sasa ukichukua elimu ya rohoni na elimu ya mwilini, hapa katikati lazima uwe crazy. Nafikiri unanielewa. Yaani ndio maana watu wengi wanashindwa kuelewa. Mtu anaenda kufanya ushirikina na kuna vitu vinavyofanyika hata hajui ni nini. Yaani hajui kama amefungwa, hajui kama anaumiza uzao wake, hajui kama anaumiza ukoo wake. Wewe unaenda ukifikiri wewe unataka kupata solution, lakini kumbe unachokifunga ndo kinachoingia kwenye DNA kuua uzao wako. Na nikagundua kwamba kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho hauna kiumbe ambaye sio hai. Si kama unanielewa vizuri. Ulimwengu wa roho hauna kiumbe ambaye sio hai. Kwenye ulimwengu wa roho viumbe vyote ni hai. Na hapo ndiko ambako kuna siri kubwa ya matokeo ya maisha ya mtu yeyote. Kwa hapo ndo kuna siri kubwa sana ambayo nataka kujifunza. Leo nataka nijifunze kitu ambacho wewe unafikiri sio hai, lakini kwenye ulimwengu wa roho ndo kina uhai kuliko uhai wako ulionao. Kuna kitu kinaitwa ardhi. Nitagusagusa baadhi ya vitu vichache, lakini kuna kitu kinaitwa ardhi. Kila ina majina mengi kila mahali. Ardhi, kuna wengine wanaita ardhi, kuna wengine wanaita udongo, kuna wengine wanaita nchi. Udongo kwenye Biblia hasa inatumika mara nyingi kama nchi, nchi, nchi. Kwa ukisikia nchi kwenye Biblia mara nyingi haimaanishi ni mipaka inayotenga Tanzania na Uganda, haina maana hiyo. Maana ya neno nchi kibiblia inazungumza udongo, inazungumza ardhi, inazungumza mavumbi. Kwa hiyo leo nataka nizungumze siri kubwa sana iliyoko kwenye udongo. Okay. Ngoja tusome kidogo hapa kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Vumbi ya ardhi, yani wewe ni vumbi ya ardhi. Ehe, yani sisi wote ni vumbi ya ardhi. Inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa ukirudi Mwanzo 1 mstari wa 26 akasema, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini na ndege na angani. Maana yake hii neno wetu, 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 yani mfano wetu, sura yetu, mfano wetu, sura yetu, ndo hii pumzi ambayo Mungu aliipuliza ndani ya mavumbi ya ardhi ikatoa mtu. Kwa maana yake ni kwamba Mungu alivyoumba mbele zake hamna kiumbe ambaye sio hai, ila sisi tulivyokuja duniani tukadadavua. Kwa wataalamu wa ulimwengu wa roho ni rahisi sana kukuumiza, kwa sababu kuna vitu vitafanyika ambavyo kwa akili yako utaona kama haiwezekani, okay? Lakini kitu ambacho hakina uhai kwenye ulimwengu wa roho kina uhai sana sana. Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akamfinyanga mwanadamu.
Akamuumba mwanadamu. Kumbuka hii wiki ndo ya kwanza kabisa. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Tarehe 1, I mean, tarehe 1 mwezi wa 12, I'm sorry. Tarehe 1 mwezi wa 12 2023. Nataka nikufundishe siri ya udongo. Nitakufundisha mambo mengi sana leo. Mungu alimuumba mwanadamu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Okay? Alimtoa kwenye mavumbi ya ardhi, kwenye udongo. Na ili mtu awe hivi tulivyo, neno mfano wetu kwa sura yetu, akampulizia pumzi ya uhai tukafanana naye. Lakini lengo lake alitaka tutawale kwenye nafasi yake. Halo, Mungu alitaka tutawale kwenye nafasi yake. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 10, sorry. Ufunuo sura ya 10 inasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akashuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Katika mkono wake alikuwa ameshika kitabu kidogo kimefungwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto ukawa juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumaye. Alipolia zile ngurumo saba zikatoka. Ukitoka hapo Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake saba, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha na jamaa na mataifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 nasema, na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, ili wakatawale samaki na bahari. Sasa Kristo alipokuja, yeye mwanakondoo akachinjwa, akamwaga damu yake, akatununua sisi. Lengo la kutununua ni kuturudisha kwenye ufalme wa Mungu. Tukisharudisha kwenye ufalme wa Mungu, sasa kule tusomeke kama watawala juu ya nchi, juu ya ardhi, juu ya udongo. Ndio maana akasema kwenye kitabu cha Mwanzo, wakatawale samaki, ndege wa angani, wanyama wa mwituni, mimea ya kondeni na kila kitu. Kwa maana yake kuna mahali ambako tulipotezwa kwenye bustani ya Eden, na mwanadamu wa kwanza alifukuzwa kwenye ardhi bustanini, alifukuzwa kwenye udongo bustanini, na alivyotolewa, maana yake tulinyang'anywa ufalme, tulinyang'anywa umiliki, tulinyang'anywa utawala, tukanyang'anywa na ukuhani. Kwa hiyo Kristo alipokuja, Yesu Kristo alipokuja, alikuja akatuingiza tena kwenye ule umiliki, utawala, na vyote vinavyofanana na ukuhani na vyovyote. Kwa Kristo alipokuja akaturudisha ardhini, tumiliki ardhi, tumiliki wanyama, tumiliki kila kitu. Si kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo mara nyingi kila kitu kinachoonekana kwa macho ya kawaida ya kibinadamu ama kwa yasiyoonekana kwa macho ya kibinadamu, kwa Mungu kila kitu kina move, kila kitu kinapumua, kila kitu kinasogea. Mungu alichukua mavumbi ya ardhi kwa sababu gani? Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 5. Lakini siku ya 6 ndo akaumba mtu kwa sura na mfano wake, ili aje atawale alivyoviumba kwa siku 5. Lakini kumbuka kijiografia tu kawaida, yani kibinadamu kishule kawaida, udongo unatengenezwa na mkusanyiko wa vitu vingi ambavyo vinadondoka chini. Kwa mfano, miamba ikipasuka, zile particles zikishuka chini zinatengeneza udongo. Mimea ikipukutisha majani inatengeneza udongo. Wanadamu wakifa, wanyama wakifa na kila kitu kikifa kwa pamoja, ile decomposition vinatengeneza udongo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu alitaka ndani ya siku 5 zote hizi udongo ujitengeneze, ili atakapoumba mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi awe mtawala wa kweli, awe kuhani wa kweli, awe na mamlaka juu ya kila kitu kweli. Lazima chanzo chake kitokane na kila kitu ambacho Mungu alikiumba kwa siku 5. Kwa maana yake ni kwamba mwamba, jabali, jiwe liko kwako, mti uko kwako, wanyama wako kwako, mimea Iko kwako, wadudu wako kwako. Maana yake kila kitu kilikusanywa, kile kilichoumbwa siku tano, ukatengenezwa wewe, alafu ikapulizwa pumzi uhai. Na testi ya kwanza ambayo Mungu alifanya alivyomuumba Adam, Biblia inasema alipitisha wanyama wote ili aone atawahitaji. Hiyo ni testi ya kwanza. Mungu akamwambia wanaitwa hivi. Maana yake atakavyomuona mnyama atarespondi ndani, kwa sababu yeye ndo udongo ambao amebeba kila kitu. Atarespondi kwa yule mnyama. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa sana ya watu kutokuelewa mahusiano yao na vitu ambavyo Mungu aliviumba mbele yao. Kwa hiyo watu, kwa mfano, unaweza ukashika udongo leo alafu mtu akakuona mchawi. Kuna mtu anachukua udongo anayanuiza maneno. Neno kunuiza manake ni kutamka maneno ya gizani, ndo kunuiza. Lakini kwetu sisi hatunuizi, sisi tunatamka neno la mamlaka. Sisi tunatamka neno lenye mamlaka ya nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa hiyo sisi ndo tunapaswa kutamka, sio kunuiziwa maneno na tukafungwa nayo. Nakataa. Sio kama unanielewa. Watu wengi leo wameteswa na maeneo wanakoishi kwa sababu kuna wajanja kwenye ulimwengu wa giza walishaenda wakateka lile eneo, wakatamka lile eneo, wakanuiza kwenye lile eneo, alafu watu wote wakafungwa kwenye lile eneo na hawana mahali pa kutokea. Ardhi ina uwezo wa kusikia kama unavyosikia. Udongo una uwezo wa kusikia kama unavyosikia. Kila kitu kinaweza kusikia. Leo nataka nisitiki kwenye udongo, nataka nizungumze issue inaitwa udongo. Udongo unasikia kama unavyosikia. Ndio maana Mungu alichukua mavumbi ya ardhi, na hata hapo mwanzo Mungu wakati anaumba, sio kwamba alichukua na mbegu anaenda kupanda mimea ikaota. No, yeye alikuwa anaiambia ardhi, anaikomandi, anasema nataka utoe mimea ya namna yake yeyote ambayo unaona ni sawa kwenye eneo lako. Mimea inafanya. Lakini mfano mwingine, ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu, Mungu akazungumza na Musa akamwambia, hebu sema na huo mwamba, upige huo mwamba utoe maji. Na mwamba Musa aliupiga, na Musa ule mwamba ulimsikia Musa kwa kupitia neno la Mungu, na ule mwamba ukatoa maji, wana wa Israeli wakanywa. Kwa tafsiri yake kwenye ulimwengu wa roho hakuna kiumbe ambaye sio hai. Kwa ardhi ina uwezo wa kusikia mno. Leo watu wengi kwa sababu tu ya kukosa maarifa tunaumizwa na wachache wanaokaa gizani, kwa sababu unaogopa wewe kushika udongo. Nafikiri nikishika udongo nikasema ninataka biashara yangu kwenye hili eneo lazima ifanye vizuri. Unaogopa kushika udongo sababu unahisi nikishika udongo nikatamka nitafanya uchawi. Wewe umekosa maarifa. Leo mtu akitaka kukufunga mahali, anataka kukuharibia, anakusokota kwenye udongo. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia 22 mstari wa 29, Biblia inasema hivi: e nchi. Mtu anaita ardhi mara tatu. Hapa anazungumzia na udongo, anaita nchi mara tatu, anasema e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Mstari wa 30, Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Ardhi inaambiwa kwamba andika habari za huyu mtu kwamba atakaa kwenye nchi bila kufanikiwa. Watu wengi hatufahamu haya. Tunakwenda makanisani, tunaenda makanisani tukiwa tunajui tunaenda tunaomba nini. Na hata kama ukifungwa juu unafungwa kitu gani? Kukufungua tunakufungua, lakini hujui ni kwa sababu gani. Watumishi wa Mungu, na lazima ujifunze kuisemea ardhi. Ni lazima ujifunze kusema na ardhi ya maeneo. Chochote unachotaka kukifanya, lazima uite ardhi, uiambie nataka 1, 2, 3. Ukiona kuna mambo hayaendi, una uwezo wa kutumia damu ya Yesu. Chukua damu ya Yesu Kristo, weka kwenye udongo, tamka juu ya damu, juu ya ardhi. Sema chochote kilichofungwa katika udongo ninakifungua kwa damu ya mwana-kondoo. Chochote kilichoandikwa, kwa mfano hapa Yeremia anasema andika habari za mtu huyu, nchi, udongo, ardhi, andika habari za mtu huyo. Lakini ukifika mahali una uwezo wa kuchukua damu ya Yesu, unafuta yote yaliyoandikwa kwenye ardhi. Bado inawezekana. Ardhi ina uwezo wa kukupa baraka. Ardhi inaweza ikakuruhusu kukaa. Ardhi inaweza ikakunyima kukaa. Mara nyingi unaweza kukuta kuna mtu hata ugonjwa tu wa kawaida, mtu anaumwa, lakini akihama kutoka eneo moja kwenda kwenye ardhi nyingine, yule mtu anakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo ardhi imebeba siri kubwa. Ardhi ina masikio. Can you imagine, Mungu aliwahi kusema na aliwahi kusema kulitokea ugomvi kati ya Kora na Musa. Wakati Musa ameshuka kwenye mlima Sinai, akakuta Kora naye ameanzisha dini yake. Kora ameanzisha kanisa lake katikati ya kanisa la Musa.
Na Mungu amene Musa akasema, ardhi nataka utuamue, ardhi nataka ufanye maamuzi kati yangu mimi na Kora, nani ambaye yuko sahihi? Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu una uwezo wa kufungwa kwenye ardhi, una uwezo wa kufunguliwa kwenye ardhi, kwa sababu vyovyote vile asili yako ni udongo. Wewe ni mavumbi ya ardhi. Kwa mtu hata kama yuko nchi gani, akiamua kushika udongo akatamka jina lako kwenye udongo, unafungwa. Lakini mtu mahali popote akishika udongo akatamka baraka kwenye ile ardhi, unafunguliwa. Kuna watu wengine wanashika tu udongo, unaupuliza ndio, ukishaupuliza unaachilia pumzi hai, mtu ananyanyuka anapona. Watu wamefungwa kwenye udongo, na hata kama mtu akitaka kukuloga, anataka kukuharibia, anataka kufanya nini, haendi popote, atakufunga kwenye ardhi. Hata kama ni ofisini kwako, atakufunga kwenye ardhi pale ofisini. Kuna watu wengi wameharibiwa kazi ni kwa sababu mtu ameenda ofisini, amesimama kwenye ule udongo, ameunenea, amesema huyu mtu sitaki akae kwenye ardhi, sitaki akae kwenye ile eneo, ninamfukuza kwenye ile eneo, anatema vya kwake anavyoweza kutema. Bado wewe mtu wa Mungu ambaye Yesu Kristo alikuja akakukomboa, akakufanya, akakurudisha kwenye utawala, akakurudisha kwenye umiliki, akakurudisha kwenye ile nguvu ya ukuhani, lakini bado huwezi kuijua siri, ukasimama mahali ukasema nimesimama hapa, ninarudi kazini kwangu sasa, ninasimama hapa, ninarudi shamba langu, ninalirudisha, ninasimama hapa, ninatamka, andika hapa ndo nitakakojenga hoteli, ardhi andika hapa ndiko watoto wangu watakakotajirika, andika hapa ndiko nitakako, kama ni mtumishi wa Mungu, andika kwenye ile eneo, ardhi andika hapa ndiko nitakakofungulia. Sema katika ardhi hii, yeyote ambaye ni mchawi ana nguvu kuliko mimi ndo nina nguvu kuliko wote, kwa jina la Yesu. Andika ardhi, andika kwamba fulani mimi ndo na mamlaka kwenye ile eneo. Lazima uwe na uwezo wa kujua namna ya kupenya na kwenda kufight. Lazima ujue namna ya kupenya kwenda kufight. Ndio maana nimekuwa na wiki hii kwa ajili ya udongo. Ninafundisha leo, lakini kesho pia nitafundisha. Kesho nitarudi tena hapa darasani. Lakini siku ya Jumapili nimeagiza vitu viwili. Njoo na udongo wa eneo lote unaotaka, alafu njoo na damu ya Yesu. Tutakuwa na ibada ya damu ya Yesu na udongo. Nataka nikufundishe. Ukisoma kwenye Injili ya Luka ile sura 22 mstari wa 20, mstari wa 48. Luka 22 mstari wa 44, Biblia inasema hivi: naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakadondoka nchini. Maana yake Yesu alipokwenda kwenye bustani ya Getsemane akiwa anajua sasa anaenda kukabili mateso, kabla hajaguswa mwili wake wowote, damu ilitoka yenyewe automatically bustanini, akiwa anajua huyu mwanadamu ili nimrudishe mahali kwenye ukuhani, nimrudishe kwenye ufalme, lazima nimrudishe bustanini. Na ndio maana huyu mwanadamu alifukuzwa bustanini, alinyang'anywa utawala bustanini, alinyang'anywa ukuhani bustanini, na Yesu akaenda kwenye bustani ya Getsemane kabla mwili wake hujaguswa. Biblia inasema akapiga magoti akaomba mpaka jasho, damu ikatoka kwenye mwili wake, ikashuka ikagusa mavumbi ya ardhi, kwa sababu mwanadamu alipotezwa bustanini, naye akaenda Getsemane, damu ikagusa mavumbi ya ardhi, akatukomboa, akaturudisha. Kuna mahali lazima ujue kwamba damu ya Yesu Kristo ndio ina uwezo wa kurudisha chochote kilichoibiwa kwenye ardhi. Watu wengi leo tunatembea hatujui, hauwezi kumiliki popote, huwezi kutawala chochote, kwa sababu wewe unapita mahali kuna mtu anaandika tu, okay, huyu ndo amekuja hapa anajidai yeye ndo mkuu wa wilaya, wanaandika ardhi, huyu mtu asikae kwenye mkoa, asikae kwenye wilaya, tunakataa. Wanaandika, wanatemea vitu vyao pale. Hauna miezi miwili mbele, una kazi. Ni bora uhamishwe, huna kazi. Itatoka sababu hata mwenyewe ukifikiria imetokea wapi, you don't know. Jumapili na ibada ya udongo, usiache kuja. Popote ambako unanisikiliza, kuna watu wengi wananisikiliza popote, funga safari, njoo tukutane Singida. Njoo na udongo, njoo na damu ya Yesu. Chukua udongo popote. Kuna nyumba imeshindikana kujenga, kuna watu walisema ili eneo tuone kama atajenga, tuone kama atafanya nini. Ipo damu ya Yesu itafuta hayo maneno. Ipo damu ya Yesu Kristo itafungua kila mahali ulikofungwa kwenye ardhi. Kuna watu ambao wamechimbiwa kwenye ardhi. Mtu ameandika jina la mtu amelichimbia njia panda. Maisha yako ni kuzunguka tu. Nitakuja kuifungua, nitakuja kukufungua. Nitasema na udongo, nitasema na ardhi ya Singida. Kama umetoka mkoa wote, iwe ni Manyara, iwe ni Tabora, iwe ni Mwanza, iwe ni wapi, nitasema na ardhi ulikotokea. Nitasema itaachia baraka yako. Kuna vitu vingi vimekuwa haviendi. Kumbe kuna watu wamesema, kama ilivyoandikwa katika Yeremia kwamba Ardhi inaambiwa sikia neno hili, ardhi andika maneno haya, huyu mtu hatakuwa na watoto. Kuna watu wameingia kwenye ndoa wamekuwa ni matasa, kumbe mmeandikwa kwenye ardhi. Kuna wachawi wamekuandika kwenye ardhi, kuna waganga wamekutamkia vibaya kwenye ardhi, magonjwa yakauki nyumbani kwenu, watu imekuwa ni foleni, mtu anakufa huyu, akishatoka inaandikwa, mtu anaenda kwenye ardhi anaandika next, jina la mtu, next fulani. Ugonjwa hauishi. Unakuta kuna magonjwa, huona ugonjwa kubwa aliishi linakula hela kila wakati. Unakuta mwanao ana ugonjwa mkubwa, inakula hela kila wakati. Unakuta sijui binamu sijui ni nani, kuna mtu aliandika kwenye ardhi. Niko hapa wiki hii kuja kufuta chochote ambacho uliandikiwa kinyume na maisha yako, uliandikiwa kinyume na baraka kwenye maisha yako. Niko hapa nitafuta kwa damu ya Yesu. Tunayo damu ya Yesu, ni kifuto chenye nguvu kuliko kifuto chochote. Tunayo damu ya Yesu Kristo, tutafuta yote yaliyotamkwa. Kuna yamkini kuna mtu alisimama akachota mavumbi ya ardhi akarusha juu akasema ardhi fanya hivi. Can you imagine? Mungu alimwambia Musa, mwambie Haruni aende akachukue mavumbi ya tanuru ayarushe juu, yatakuwa chawa kwa Farao. Mavumbi ya ardhi yanasikia, ardhi inasikia, udongo unasikia. Nataka niseme na udongo wa Singida, nataka niseme na udongo wa kule unakotoka wewe, iwe ni Manyara, iwe mahali popote. Nataka niseme na udongo wako Jumapili hii, nataka nizungumze na udongo. Nitatamka, watafuta walioandika, yatafutwa kwa damu ya Yesu. Waliokufunga tutafungua kwa damu ya Yesu Kristo. Na ni wiki ya baraka, ni wiki ya baraka. Ni wiki ambayo itarejesha vitu vingi ambavyo vilipotea. Hii ni siri kubwa ambayo watu wengi mmeumizwa kwenye ile eneo. Watu wengi ukiangalia wewe huumwi isipokuwa umeandikwa kwenye udongo. Tukifuta yale maandiko ya ugonjwa uliokupa, unanyanyuka na kuwa mpya. Kuna watu wengine, wewe sio maskini, umeandikwa kwenye udongo. Si unaona imeandikwa kwamba Yeremia anasema tutahakikisha huyu mtu hatakaa kwenye kiti cha baba yake Daudi kutawala Yuda. Wamesema, anaiambia ardhi, sikia, andika maneno haya. Na mimi nitatamka, nitaambia ardhi, andika maneno haya. Huyu mtu ni mbarikiwa, andika maneno haya. Huyu mtu ana uzao mwingi, andika maneno haya. Huyu mtu sio mgonjwa, na afya njema, andika maneno haya. Huyu mtu hata kufa ataishi, andika maneno haya. Singida sio maskini, ni baraka, andika maneno haya. Huyu mtu hatatolewa ofisini kwake, atakaa na atapanda cheo. Sio mtu wa kushuka cheo, ni mtu wa kupanda cheo. Andika maneno haya, nitatamka kwenye ardhi na itaandikwa. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nitakuwepo tena, nitakuwepo tena kesho mapema. Kama unaweza kuungana na mimi, tuko kwenye maombi. Tumeanza leo tarehe 1, tuna maombi ya siku 30 kuomba mlipuko mwaka 2024. Milango ya baraka ifunguke, utoke mahali ulikong'ang'ania muda mrefu, utoke uende kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo tuna maombi ya siku 30 kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi huu wa 12, tukiwa tunajiandaa na tarehe 31 kwa ajili ya mkesha. Mungu akubariki. Wakati tunaendelea kusikiliza hii clip, lakini hii ya udongo naishia hapa. Sio kwamba nimeishia hapa, nitaendelea kuifundisha tena kesho. Kesho nitafundisha na nitakupa ufunuo mwingine zaidi, lakini kesho nataka ujiandae. Nitakuombea siku ya kesho. Mungu akubariki, neema ya Kristo pamoja na wewe. Usisahau Jumapili, njoo na udongo, njoo na damu ya Yesu. Love you popote uliko, kuna siri kwenye udongo. Shalom.